Tumepata kusikia tetesi tetesi huko nje, waga nafuatilia sana movie zenu, nafuatilia sana mambo ya movie movie. Tumepata tetesi tetesi za hapa na pale kwamba Msizilo TV inakuja na tamthilia, ambayo kwa kweli sisi kama wafuatiliaji wenu tunakuwa na hamu sana ya kujua tamthilia hiyo inahusu nini na inaelezea nini na pia inafundisha nini katika jamii. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nilikuwa nakuomba walau hata kwa ufupi uweze kuniambia ni tamthilia gani ambayo mmetuandalia sisi watazamaji wenu wa Msizilo TV.
Ni tamthilia nzuri, ni tamthilia nzuri, ni tamthilia ambayo itatambulika kwa jina la Thamani ya Mzazi. Thamani ya Mzazi ni kubwa, na especially watu wengi ambao wanaandaa filamu zao za kuonyesha thamani ya mzazi, wanaandaa kitofauti zaidi, na sisi tumeandaa tofauti zaidi na wao, kwa sababu wao waga wanaangalia sana thamani ya mzazi wa kike, ila sisi tumeona tuangalie sana upande wa mzazi wa kiume, kwa sababu mzazi wa kiume naye anapata tabu kama mzazi wa kike. Na tukiangalia mzazi wa kike, tabu kubwa ambayo unaipata ni tabu ya kukuhifadhi wewe tumboni kwake na kukuzaa. Maana kuzaa ni nusu ya kifo. Yaani ile unaweka roho yako rehani pale, ukikosea kidogo nini vitu kidogo unakufa ama mtoto anafariki. Na mzazi wa kiume pia ana thamani yake, kwa sababu bila mzazi wa kiume sisi watoto tusingepatikana, na bila mzazi wa kike sisi watoto pia tusingepatikana. Kwa nini tuangalie thamani ya mzazi wa kike tu? Na tukiangalia hata pia tunavyoishi, mwanamke ndo amepewa thamani kubwa zaidi kuliko mwanaume.
Pia katika uandaaji wa tamthilia ya Thamani ya Mzazi, mlifikiria vipi au mliangalia vipi katika jamii na mlitazama kivipi katika jamii mpaka mkaamua kutuletea tamthilia ya Thamani ya Mzazi na mzazi mwenyewe mkamweka ni baba? Mlitazama kitu gani katika jamii?
Sisi kitu ambacho tulitazama zaidi ni kwa nini watu wanamzungumzia sana mama kuliko baba? Kwani baba hana thamani kama mzazi? Na ndio maana tukaamua tukae tuandae story ambayo inaweza kumzungumzia baba. Na hata ikiwa mama yupo katika hiyo story, lakini ikiwa tumzungumzie sana baba, kwa sababu baba naye huwaga ana changamoto zake ambazo anazipata katika familia. Na especially kidini pia, mwanaume kiongozi kwa mwanamke. Na ndio maana tukaamua tufanye kitu kama hicho, kwa sababu wenzetu wengi huwaga wanapenda sana kumzungumzia mzazi wa kike, kwa sababu mzazi wa kike anapata tabu, lakini pia mzazi wa kiume kumbe naye pia anapata tabu.
Pia nimefurahi kusikia tamthilia hiyo inaitwa Thamani ya Mzazi. Na pia kitu kingine nimefurahi zaidi kwamba tamthilia Thamani ya Mzazi inakwenda kumzungumzia baba. Ni kweli katika jamii yetu kwamba tunajua thamani ya mzazi huwaga anawekwa sana mama, baba huwaga anawekwa sana nyuma nyuma, japokuwa mama pia ana vipengele vyake vikubwa sana vya muhimu katika jamii na katika malezi ya mtoto. Lakini je, wakati mnaiandaa tamthilia ya Thamani ya Mzazi, hamkufikiria ni kivipi wapokeaji wenu au watazamaji wenu wa YouTube, watazamaji wenu wa Msizilo TV wataweza kuipokea tamthilia ya Thamani ya Mzazi ambayo mmeweka ni baba, ila hali watu wengi washazoea kwamba thamani ya mzazi ni mama katika nafasi kubwa sana. Je, ni kivipi wataweza kuipokea na wataipokea kwa mapokezi gani, na vipi mtaweza kuwashawishi ili iweze kuwaingia kwamba hata baba naye katika jamii ana thamani?
Upokeaji, tunaona upokeaji ni mkubwa, kwa sababu watakuwa wameona kitu cha tofauti. Sababu tamthilia nyingi zinazungumzia sana wazazi wa kiume na zinazungumzia sana wingi wa kina dada, lakini tamthilia hii ina vitu vingi ambavyo vitagusa ndani ya hiyo tamthilia ya Thamani ya Mzazi. Vipo vitu vingi ambavyo vitakavyogusa kwenye mzazi wa kike na mzazi wa kiume, lakini better than zaidi itakuwa ni mzazi wa kiume, kwa sababu mzazi wa kiume sisi wazazi wetu wa kiume wengi tunatenga kifupi, tunaweka nyuma, kwa sababu inaweza mzazi wa kiume akakupigia simu akwambia mwanangu nina shida kiasi fulani, kisa sio mzee wa kusema ni mzee, ukawa kile kitu hutompa kwa wakati, ukaja ukapigiwa simu na mama Mwanangu una shida kiasi fulani, mama ukamtumia fast sana kuliko mzazi wa kiume. Hiyo inakuwa pia ni changamoto. Na kuna wale ambao wanadharau baba zao, wanatukana baba zao kwa sababu ya wao wamekuwa na uwezo kiasi fulani katika jamii. Na ingalikuwa kwamba wazazi wa kiume nao walihangaika sana kujinsi ya yale mafanikio yao. Hawajui kama mafanikio yao pia yanatokana na wazazi wao wa kiume na wa kike.
Tunashukuru sana ndugu Bwana Mate au mwigizaji wa tamthilia ya Kivuli. Mtazamaji, kama ulikuwa hujui thamani ya mzazi au thamani ya baba, punde utakwenda kujua thamani ya baba katika jamii ni ipi kupitia Msizilo TV, Msizilo Video Production itakuja kutujuza kwamba hata baba naye katika jamii ana thamani yake. Kwa hiyo kaeni tayari kwa kusubiria thamani ya mzazi, na imani baba naye thamani yake itakuja kujulikana. Msizilo Video Production, Msizilo TV imekuja kutujuza rasmi thamani ya baba katika jamii. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, na pia tumefurahi sana leo kuwa na wewe, na pia tumejua vitu vingi sana kuhusu Msizilo TV. Muhimu ni kwamba unawashauri nini wafuatiliaji wa Msizilo TV kule YouTube au Msizilo Video Production? Unawashauri nini wafuatiliaji wenu wa movie zenu?
Tukiachilia mbali shukrani, ila ningependa pia kuwatambulisha kuwa kuna YouTube channel ambayo pia inataka kurusha filamu zao na inatambulika kwa jina la Matetemeko TV. Na pia napenda kuwashukuru sana watazamaji wa tamthilia ya Kivuli na wafuatiliaji wa YouTube channel ya Msizilo Video Production, ya Msizilo TV. Na pia tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Unapokuwa umecomment katika ile tamthilia ya Kivuli, umeona kosa au umeona kitu ambacho kimekuwa tungekiongeza ingekuwa better than, ni bora uandike tu comment pale, unaandika. Sisi ni binadamu, hatujakamilika. Na kwamba hatujakamilika tunapokea mazoefu yetu ambayo nyinyi mnayaona, kwa sababu sisi hatuwezi kujiona sisi wenyewe, nyinyi mnaweza mkatuona zaidi. Na mnapokuwa mnatuma komenti zenu kwenye YouTube, tunakuwa tunaangalia na sisi tunasoma kwamba kitu fulani tupunguze, kitu fulani tuongeze.
Kama alivyosema Matetemeko kwamba sisi wanadamu tuna madhaifu yetu. Ndio maana hata Waarabu wanasema au dini nasema alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama anavyosema, usisahau kushare, usisahau kucomment, kusubscribe, itakuwa ni vizuri zaidi. Bwana Matetemeko, shukrani sana kwa leo kuwa na wewe katika kipindi chetu hiki. Tunakushukuru sana, ila pia ningependa na ombi langu, siku nyingine katika kipindi nitakuomba uje walau na Subiani na mwalimu wako pia nimfahamu zaidi. Ila kabla ya kutuaga bwana, katika karakta yako ya jini Makame, sijui Kija vile, mimi huwa napenda sana vituko vyako. Sasa kuna kanyimbo fulani hivi nilikasikia, mimi nilisikia tu sijui nini na Mwajuma Matango. Hebu kwa kuwa sijui jamani, kazi za watu, sisingile kazi za watu, sijui chochote, nisije kaimba nikatukana. Hebu kwa sababu yeye mwenyewe leo tunaye katika kipindi hiki, tusipoteze muda. Hebu tupigie kile kipindi, maana dakika zangu zimebakia chache sana. Tupigie kile kinyimbo walau hata kidogo, watazamaji wangu wapate kuenjoy. Ombeni dua, mara kashaanza kuweka ugumu hapa. Hebu usitufanyie hivyo bana. Ombeni dua bana. Fungeni mikono, kashaanza kuweka ugumu. Hebu tupe kile kinyimbo, tupe ladha kidogo.
Makame tukatende ngogo maji yaja. Sebue nyumba yangu ndogo teti ya vumba. Tongali musafiri na banjuma. Dumili matango yangu kenda chuma. Kaba kije fungu mbili shamba. Halindwa nke halindwa, halindwa nke halindwa, halindwa nke halindwa. Oyawe alinde nke welewe. Mwalimu Shafika.
Jamani. Siwezi, nilikuwa najaribu, siwezi kuongelea kazi za watu. Nimejaribu tu kutikia kama ndo mwalimu, siwezi, nisije nikaribu. Nashukuru sana Bwana Mate kwa kuwa na sisi leo katika kipindi chetu. Nashukuru sana, nashukuru, karibu sana katika kipindi chetu. Na pia tunakutakia mafanikio mema katika safari yako ya uigizaji, na pia tunaombea sana kwa Mungu, na pia tupo tayari kwa kusubiria thamani ya mzazi. Mimi kama mfuatiliaji wa movie zenu ndo wa kwanza, nipo tayari kusubiria thamani ya mzazi bila kupoteza muda. Na kuruhusu Bwana Mate Uende ukaendelee na shughuli zako nyingine za kisanaa. Najua sanaa inakutegemea sana. Miongoni mwa wasanii chipkizi wakubwa wakubwa Tanzania ni wewe. Tena hiyo sauti yako hiyo uichunge sana, hiyo itakupeleka mbali. Sauti moja da lindwa, siwezi jamani, siwezi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana, na napenda pia kuwashukuru watazamaji wa Msizilo TV. Sisi ni binadamu, tunaomba madhaifu yetu muyapokee na muweze kuturekebisha kupitia komenti zenu. Na pia nisiwache hivi hivi bwana, tamthilia ya Kivuli ni tamthilia kali sana. Bwana, nitashukuru sana kunifuatilia. Asante sana.
Asante sana kwa kuwajuza wafuatiliaji wetu. Asante sana. Karibu tena siku nyingine. Karibu sana.
Sawa, sawa.
Karibu sana. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha mambo ya tamthilia, kwa bila kupoteza muda tumefikia mwisho wa kipindi chetu, ila tu cha zaidi usisahau kufuatilia kipindi hichi ambacho kitakuwa kinapatikana bila kupoteza muda. Fuatilia kipindi chetu hiki cha mambo ya tamthilia. Shout out sana, nawapenda sana wafuatiliaji wote wa kipindi hiki. Asanteni sana kwa elini.